English.
Aliwasilishwa katika mahakama ya Milimani hii leo mbele ya Jaji Jessie Lesiit ambaye mustakabali wa Ruth ulikuwa mikononi mwake na shoka likaanguka.
I find that the only sentence to pass in this case is death. I'm therefore sentencing the accused person to death as prescribed by the law.
Hukumu ya kifo kulingana na Jaji Lesiit, Ruth alimdunga kisu mpenziwe marehemu Farid Mohammed mara 25 kimaksudi, na kufikia sasa hajaonyesha ishara yoyote ya kujuta aliyoyatenda mwezi Septemba mwaka 2015.
The accused did not stab the deceased in quick succession. She stabbed the deceased one at a time. It was as if she was sampling with pleasure each and every stab she inflicted on him.
Upande wa marehemu Farid Mohammed aliaga akiwa na umri wa miaka 24. Ilikuwa ni furaha, ilikuwa ni machozi ya furaha, haki na kuridhika.
We are very happy for this judgment.
Hadi wakati wa kifo chake, marehemu Farid alitajwa kuwa kijana aliyejifunga kibwebwe kuimarisha maisha yake, kiasi cha kwamba wakati huo maisha yake yalipokatizwa alikuwa meneja katika kampuni ya kutengeneza dawa ya GSK.
This defendant did it intentionally. She planned it, she plotted, and she did what she wanted to do, just destroy him. Even when they were asking her at the window, stop, she did not stop.
Familia ya Farid pia ilisema kuwa Ruth alikuwa na hulka ambayo sio ya kupendeza.
The defendant was controlling, very controlling, aggressive, never let go, jealous.
It is not cool to kill your boyfriend or girlfriend, even where you feel disappointed or frustrated. Don't do it.
Lesiit anatumai kuwa hukumu yake kwa Ruth itakuwa funzo kwa wengine, na huku familia ya Farid inapoondoka kotini, ni dhahiri wanaondoka wakiwa wameridhika. Ni hukumu ambayo haikutarajiwa na wengi, ila kwa familia ya marehemu Farid Mohammed ni afueni baada ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 2. Grace Kuria, K24, saa 1.